Atafuata Mheshimiwa Paul Kimiti, alafu atamalizia na waziri wa zamani Profesa Hana Tibaijuka. Karibu sana Profesa Muhongo.
Waombolezaji, poleni sana. Ukweli ni kwamba marehemu profesa angeweza kuwa mwalimu wangu chuo kikuu. Wakati mimi namaliza shahada ya kwanza, yeye alikuwa ni full professor. Mimi nimekuja kuwa full professor miaka 20 mbele. Lakini alikuwa rafiki yangu. Na ninakiri kwamba nimekaa naye vikao vingi sana. Mzee Butiku aliyoyasema ya vitabu, profesa alikuja kwangu, alikuwa na vitabu vyote hivi. Kingine ameandika wanafunzi wake wote. Sasa mimi nilikuwa namfahamu mmoja ambaye alikuwa Princeton University, ni wa kwetu wa Musoma huko. Nikamwambia profesa, huyu mwanafunzi wako vipi? Na mlivyosema ni kweli, alikuwa anapenda haki
Yaani bando limerudi tu hapo.
na alikuwa kusema kweli anaamini anachokisema. Akanisimulia jinsi ambavyo huyo jamaa alipaswa kwenda ku specialize, lakini ikawa shida kweli kweli pale Muhimbili. Na chancellor wa chuo kikuu cha Dar es Salaam alikuwa mwalimu, ilibidi aipeleke hiyo kesi kwa mwalimu. Baadaye jamaa alienda Uingereza, baadaye akaenda Marekani, Princeton University. Na alikuwa naye sio tu madaktari bingwa wa mifupa, yeye alikuwa ni daktari bingwa wa kansa. Nadhani Profesa Mseru, sijui mlikuwa darasa moja na Profesa Muhindi, alisimulia alivyompigania kwenda Marekani. Sasa mimi profesa nimejadili naye mambo mengi, na nilikuwa ananipigia simu kijiwe chetu tukitaka kuongea kwa kirefu, ilikuwa Oysterbay Hotel. Ananiambia, profesa, mimi nafanya mazoezi na wewe njoo. Kwa hiyo tunaonana pale kwenye kahawa au chai. Mama, nashukuru sana, mzee alikuwa ana taratibu zake kwenye hiyo, kwa hiyo inabidi uende naye taratibu kwa wale wahudumu.
Nasikia nimeandika. Nilikuwa nahofia ndio nilikuwa naulizia sasa.
Kwa hiyo nimeongea naye mambo ya kitaaluma, nimeongea naye mambo ya makabila. Ndio maana wao sio Wajaluo, wao ni Wasuba.
Toe.
Nakosea?
Mbona pakua tu nakuweka.
Wao ni Wasuba, wao sio Wajaluo. Alinielewesha profesa. Kwa hiyo nikaongea nayo hayo. Kingine sasa, profesa aliona udhaifu wangu. Udhaifu kwamba mimi nimeingia kwenye siasa lakini sijakulia kwenye siasa. Kwa hiyo vile vile alikuwa kama ananishauri sana. Ukweli ni kwamba kuna wakati namaliza kusoma budget, profesa ananipigia simu, anaanza kujadili. Kwa hiyo mimi hakunifundisha darasani, lakini alikuwa mwalimu wangu kwa upande ambao sikukulia huko. Sasa mimi ombi langu, wamesema tuongee kwa kifupi, tumemsifia hapa na duniani kote inajulikana kwamba ana shule secondary school kule kwao inaitwa Sarungi. Ni rafiki yangu, mimi nilishapeleka vitabu kwenye shule yake, kamwambia profesa, hiyo shule ina jina lako, lazima tupeleke vitabu vingi watoto wafaulu, shule yako isije kawa na matokeo mabaya mabaya. Na kweli juzi nilikuwa naongea na headmaster wa kula, ameniambia karibu wanafunzi 150 wanaweza kwenda high school na kwenye vyuo vingine. Sasa madaktari wa Muhimbili, madaktari Profesa Mselu na balozi pale, ili labda tuwaachie nyie. Wote mnataka tumkumbuke. Sasa na yeye ni mwanzilishi wa Moi, nadhani tuwaombe wafanye taratibu Jina lake lisipotee. Lakini kama nyie tukiona mnaenda taratibu, kwa upande mwingine profesa ni rafiki yangu, lakini naye tunatoka sehemu moja kule Mara. Ile hospitali kubwa ile tunataka iwe teaching hospital. Kwa hiyo mnyie mkichelewa, sisi wa Mara huenda tutafanya jambo. Lakini mkumbukeni, pazuri zaidi ni Moi. Pazuri kabisa ni Moi, kwa sababu yeye ndio mwanzishaji. Na kingine waombolezaji ambacho nimejadili sana na profesa, alinipatia vitu vya mkoa wa Mara ambavyo havijakamilika kimaendeleo.
Asante.
Alichambua kimoja baada ya kingine. Hivyo mimi nabaki navyo, takuwa nashughulika na wabunge wenzangu wa mkoa wa Mara. Mwisho kabisa tukampumzishe, lakini walioandika vitabu vya mambo ya vifo wanasema watu hawafi, huwa wamepumzika pembeni wanakuangalia.
Asante.
Kwa hiyo kuna vijana madaktari na maprofesa wataendeleza kazi zake. Poleni sana.
Asante, asante sana Profesa Muhongo. Asante sana. Naomba nimkaribishe Mheshimiwa Paul Kimiti kwa dakika chache. Akitoka Mheshimiwa Paul Kimiti atafuatia Mheshimiwa Profesa Anna Kamwijulu Tibaijuka, lakini vile vile tunatambua uwepo wa waziri wa zamani Daktari Meru Nagu. Karibu sana.
Bwana Yesu apewe sifa. Tumsifu Yesu Kristu. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mbona mnashindwa kujibu? Waheshimiwa viongozi wenzangu ambao mko hapa, mimi nazungumza kwa ufupi kabisa. Kwanza nataka kutoa shukurani kwa familia nzima kwa kazi nzuri aliyofanya Mzee Sarungi. Lakini mimi kwa niaba ya wakuu wa mikoa wastaafu wananiteua mimi kama mwenyekiti wao, na wanakumbuka Profesa Sarungi alitulea vizuri. Alitulea kwa misingi ifuatayo. La kwanza alisema, jamani, acheni kuchezea kazi. Mkitaka kuchezea fedha zenu chezeni, lakini kazi msichezee. Mkichezea kazi mtakosa mishahara. Msingi wa kwanza. Hivyo sintasahau katika maisha yangu alivyonifundisha. Lakini la pili nataka nimshukuru, amenisaidia kufanya operation ya familia yangu, mke wangu na binti yangu. Binti yangu alikuwa amepata matatizo, mifupa imekatika akiwa mdogo, bado mdogo. Akasema mlete Tumbi, wakati huo yuko Tumbi. Amemfanyia operation na kwa bahati nzuri operation ilifanikiwa vizuri, na huyo binti ndiyo yule ambaye amepata nishani mwaka jana ya Queen Elizabeth kule Uingereza. Mliosikia Prudensia Paul Kimiti. Alikuwa kabisa mifupa imekwisha. Na ndio maana naambia baba, tafuta nafasi yoyote ukawape pole kwa kazi nzuri uliyofanya. Lakini pia alimfanyia operation mke wangu. Kwa uaminifu wake kama kawaida, alisema operation hii ya uti wa mgongo siwezi kuifanya Kimiti. Sikudanganyi, mimi nitaka kufanya kitu, nafanya kitu ambacho na hakika. Kimiti nitamuua mke wako. Akarecommend tukampeleka India. Manake operation ya uti wa mgongo ni very delicate, madaktari wanajua. Amekwenda India, amefanyia operation. Aliporudi kuangalia waliomfanyia operation, anasema unaona vifaa walivyomwekea sisi hatuna, tungemuua mke wako. Sasa shukrani, ye hayupo, lakini shukrani zinabaki kwa familia. Naendelea kuombea na sisi tuendelee kumwombea. Amefika miaka ambayo Mwenyezi Mungu alitaka afike. Miaka yetu binadamu tunaambiwa ni miaka 70. Ukiwa na bahati utakwenda 71, 80. Sasa mwenzangu alifika 80 ngapi? Wangapi tunafika huko? Tunaendelea kumshukuru Mungu. Sitaki kusema mengi kwa sababu kwa niaba ya wakuu wa mikoa wastaafu wametoa rambirambi zao, nitaleta nyumbani. Niwatakie kila laheri na astarehe kwa amani.
Asante.
Asante sana, asante sana Mheshimiwa Paul Peter Kimiti, mbunge mstaafu ama mbunge wa zamani wa Sumbawanga mjini. Naomba sasa nimkaribishe Mheshimiwa Profesa Anna Kamwijulu Tibaijuka, mbunge wa zamani pamoja na waziri wa zamani. Karibu sana Profesa Tibaijuka.
Asante sana. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Asalamu alaikum. Yes. Mpendwa sana mama yetu Mama Sarungi na Veronica na familia, waheshimiwa viongozi mlio hapa wa chama na wa serikali na waombolezaji wenzangu. Mimi sina mengi ya kusema zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nilikuja kumfahamu mtani wangu huyu Profesa Sarungi nikiwa binti mdogo sana. Wale wanaosoma mitandao ya Twitter ya kwangu nimeshayaandika. Maanake wala sikujua kwamba nitapata nafasi ya kuongea hapa. Kwa hiyo kwa kifupi, binti mdogo, nimemaliza form 6, tuko Ruvu National Service, basi shingo yangu ikaachia baada ya ile extra drill. Kwa hiyo wakanibeba kwenye Land Rover, wakanileta Muhimbili, wakapiga x-ray, ugonjwa hauonekani. Basi wakasema kuna madaktari bingwa kule, wale masurgeons, huyu binti huyu apelekwe huku, huyu askari apelekwe huku. Kwa hiyo wakanipeleka, nikajikuta kwenye chumba kuna madaktari wawili. Mmoja ndiye Profesa Sarungi, mwingine alikuwa ni mzungu, lakini kwa muhimu wake sijasahau jina lake. Alikuwa anaitwa Dr. Belcher. Basi wale wakaangalia zile x-ray wakasema, wewe hujapasuka, sio tatizo lako sio mifupa, ni tendons, ni misuli. Na walivyokuwa makini wakasema, lakini wewe hujaumia kule Ruvu, huu ugonjwa ni wa zamani. Sasa ile extra drill imetikisa tu, kamba imekatika pembamba. Kwa hiyo tuambie maisha yako, uliwahi kuanguka? Tena Profesa Sarungi akasema tena kutoka kwenye mti, ulikuwa kwenye height. Ndio nikakumbuka kwamba nikiwa wakati ule serikali ilikuwa na utaratibu kutupeleka Loitoktok Outward Bound Mountain School. Nikakumbuka kwamba nilikwenda kule kweli, nilianguka kwenye rope climbing. Mimi sio shujaa sana wa hizi mazoezi. Nilianguka kutoka kwenye mti nikashikilia kwa nguvu, kumbe nimestrain tendons. Kwa kifupi wakanitibu, na mnaniona maneno yote hayo bila shingo hii ilikuwa ndio imeshaachia. Kwa hiyo walinisaidia sana, siwezi kusahau. La kwanza. La pili, kwa hiyo nikamfahamu Profesa Sarungi. Ule ucheshi ulikuwa una, nakumbuka wale madaktari walitaniana sana sana. Sasa ikaja sisikiki. Okay. Ikaja sasa incident ya pili. Nimeshamzaa, nikiwa nimejifungua mtoto wangu wa tatu, nikapata matatizo ya uzazi inaitwa dislocation, mgongo ukateguka. Na nakumbuka mume wangu marehemu Wilson akakimbia kwenda kumtafuta Profesa Sarungi. Ilikuwa mbaya sana, alikuja Msasani tulipokuwa tunaishi. Nimelala kitandani, mgongo siwezi kuinama, siwezi kuinuka. Akamwambia, akamwangalia mume wangu mtani sana, akamwambia Wilson, huyu mke amesha paralyze, huna mke hapo. Lakini akanitibu, mnaniona nimesimama, sina tatizo lolote. Naomba tumshangilie. Kwa hiyo mimi nazungumza kwa niaba ya wagonjwa. Manake tumekuja hapa kumcelebrate first and foremost, huyu ni daktari wa binadamu. Kwa hiyo hiyo ndio inamdefine, na naamini kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu atakuwa hiyo kazi ameitimiza kabisa kabisa kwa uwezo wake. Sasa mwanasiasa, na mimi eti nikajikuta ndio hivyo, harakati za chuo kikuu, tunaanzisha baraza la kina mama. Sasa tunalianzishaje? Uwezekano wa kutoa UWT system hakuwezekana, kwa hiyo inabidi tuanze upya, tuunde baraza huru. Tunaliundaje? Ikabidi lazima tuende kwenye wilaya zote. Profesa Sarungi wakati huo ni waziri wa elimu Na utamaduni. Kwa hiyo akasema kwanza hiki kitu ni muhimu sana, elimu iende vijijini. Kwa hiyo kwa mkono wake akaandika barua akiruhusu kwamba walimu wa shule za misingi Tanzania nzima wapewe semina ya haki za wanawake, na ndiyo sababu ya lile baraza kuwa limeenea kwa kasi, niseme mwendo wa kasi tunavyosema siku hizi. Kwa hiyo huyo ndiye Profesa Sarungi, mwanasiasa. Mimi namuona kama kwa maisha yangu ya misukosuko ninajua watu original. Naomba tupige makofi. Kwa hiyo huyu ni mtu original. Kwa hiyo unapopata shida hakimbii wala hahukumu, anakuja kuuliza kulikoni, nini imetokea. Yaliponikuta ya escrow, alikuwa watu wanatukana, yeye ananifuatilia huko nilikokimbilia nyumbani kwetu. Ana, imekuwaje? Imekwendaje? Usiogope, kama hujafanya kosa utasimama tu. Huyo ndiye mtu tunayemcelebrate leo. This is a man of integrity. Na ndio maana niliposikia tetesi kwamba anaumwa, Veronica, unajua kwamba naomba mniruhusu nije kumwona profesa, kwa sababu nasikia kwamba anafanya nini? Anaumwa. Na mama nilikuta na wewe ulikuwa unaumwa, lakini profesa tuliona na hivyo vitabu ulivyokuwa unazungumzia, alinipa vitabu viwili, kimoja cha historia na kingine kinaitwa Sarungi ni nani. Muda ni mfupi, nisiwachoshe. Mimi niseme kwamba huyu Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Mama, pole sana.
Asante, asante sana Profesa Tibaijuka. Na huyo ndiye Profesa Philemon Sarungi tunayesherekea maisha yake hii leo. Naomba sasa nimkaribishe mbunge wa jimbo la Rorya kwa niaba ya wananchi wote wa jimbo la Rorya. Itakumbukwa kwamba Mheshimiwa Profesa Philemon Sarungi alikuwa mbunge wa jimbo la Rorya kwa takriban miaka 10. Akitoka mbunge wa Rorya atafuata Mata Mheshimiwa John Bina sasa ataingia ya siasa.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo, watu wa Mungu. Ndugu zangu, kwa niaba ya wananchi wa Rorya, aliyesimama hapa ni Jafari Wambura Chege, mbunge wa awamu ya tatu baada ya Rorya kuwa imeanzishwa mwaka 2007. Kwa niaba ya wananchi wa Rorya, kipekee kabisa nichukue kuungana na familia, kuungana na waombolezaji wote waliofika hapa kumpa pole Mama Sarungi pamoja na watoto wote waliopata msiba huu mkubwa. Ndugu zangu, kwa sababu ya muda, tumepata shuhuda mbalimbali ya namna ambavyo watu wamemwelezea Profesa Sarungi. Sisi wananchi wa Rorya, pamoja na mazuri yaliyozungumzwa hapa kwa muasisi wa taasisi ya mifupa Moi, kwa maana Muhimbili pale, lakini na mengine aliyosemwa, kumbukumbu kubwa tulionayo sisi kama wananchi wa Rorya ni kumkumbuka Profesa Sarungi kama muasisi na mwanzilishi wa wilaya ya Rorya ambao leo hii mimi ni mbunge wake. Wakati akiwa mbunge toka 2002, Rorya imeundwa 2007. Yeye akiwa mbunge, na baada ya hapo akafuata Lameck Yairo, na mimi ndiye mbunge wa tatu toka Rorya imeundwa. Sisi wananchi wa Rorya, jambo pekee muhimu ambalo tutamuenzi na kumkumbuka profesa ni pale ambapo alisimama imara kuhakikisha Rorya inajitenga kutoka Tarime na inakuwa wilaya na inakuwa jimbo la uchaguzi ambalo sasa sisi tunahudumu na tunaendelea kuwatumikia na kuenzi mambo yake. Lakini la pili ambalo natamani tumkumbuke sisi profesa ni kupitia kitabu chake ambacho kimezungumzwa hapa. Kwa bahati nzuri mimi vitabu vile alinikabidhi vyote. Jambo kubwa ambalo amelizungumza pamoja na mengine mengi yaliyozungumzwa hapa ni historia ya Rorya, muundo wa aina ya wananchi wanaoiunda Rorya. Kwa msisitizo mkubwa amekuwa akisema Rorya inaundwa na makabila mawili, inaundwa na Wasuba na inaundwa na Wajaruo. Na amekuwa akiniambia wakati naanza ubunge, kama mzee wangu kwangu mimi ni sawa na mimi ni mjukuu kwake. Amekuwa akiniambia maneno haya: ukitaka ufanye kazi vizuri ndani ya jimbo, ukitaka uunganishe wananchi wale wote ndani ya jimbo, tambua kwamba Rorya hii inaundwa na makabila mawili. Nimekuwa mbunge wao kwa miaka 10, Sikuwahi kuwabagua na niwaendesha wote pamoja, kwamba yeye ni Msuba. Na ameacha historia hiyo kwenye kitabu hicho ambacho mimi kama mbunge tumekuwa tukikitumia na sote tunakwenda kwa kumwenzi Profesa Sarungi. Lakini la pili ambalo kwenye kitabu kile unaweza ukalisoma, kama nilivyosema, wilaya zinapoundwa zinakuwa changa sana. Na wakati mwingine mnakuwa mnajitafuta kwa sababu mnakuwa hamna mwelekeo sahihi. Kwa uimara wa profesa wakati huu akiwa mbunge na baadaye akawa waziri, alisimama imara kuhakikisha anatengeneza foundation, anatengeneza roadmap ambayo sisi kama viongozi tunaofuata baada ya uongozi wake. Alitamani na aliamini ipo siku tutakuja na tutafuata miongozo hiyo ya namna ya utawala, ambavyo namna unavyotakiwa uongoze jamii ya watu wanaoongozwa na makabila makubwa, hasa makabila yaliyoko mpakani. Profesa kwenye kitabu chake, haya yote mnayoona tunayafanya, ameandika kwenye kitabu chake ambacho kinazungumzia Rorya na maendeleo yake kwa ujumla wake. Ameelezea yapi aliyafanya na ameelezea, ametengeneza roadmap ya yapi ambayo anapaswa kufanya. Na hata wakati akinipigia simu kama mbunge, na wakati wote nilikuwa nikizungumza na bunge nikikaa, mara nyingi amekuwa jioni akinitafuta na ananiambia, ulichosema umesema sawa sawa, umezungumza niliyoyafanya mimi, lakini haya hayapaswi kuzungumzwa. Nenda zungumza yale ambayo bado yanahitajika kufanyika kwa wananchi wa Rorya. Soma kitabu changu, tazama yale ambayo nimeyasema kama projection ya namna ya Rorya inavyotakiwa kuundwa, kwa sababu nimetengeneza base ambayo naamini unaweza ukaifuata. Ndugu zangu wananchi na waombolezaji, mimi kama kijana, mimi kama mbunge, nimekuwa nikifanya kazi kwa kutambua misingi hiyo ya muasisi wa Rorya ambaye ametengeneza foundation ya sisi kuifuata, na ndio maana Rorya leo tuko tunakwenda vizuri. Kwa kumalizia, niwaombe sana ndugu zangu wananchi wa Rorya, tuendelee kumwenzi profesa, tusimame na yeye, pamoja na kwamba hayupo, lakini maneno yake bado yanaishi, uongozi wake bado unaishi. Tusikamane sote kwa pamoja kwa kutambua hilo, kwa sababu ndio msingi imara wa kuimarisha usimamo wetu na msingi imara wa kutengeneza umoja sisi kama wana Rorya. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Jafari Wambura Chege, mbunge wa Rorya. Tunatambua vile vile uwepo wa Mheshimiwa Cairo. Naomba sasa nimkaribishe Mheshimiwa John Wambura Bina, rais wa FEMATA. Akitoka Mheshimiwa Bina atafuata Mheshimiwa mzee Kinana. Akitoka mzee Kinana atafuata waziri mkuu wa zamani Mheshimiwa Joseph Sinde Warioba. Karibu sana Mheshimiwa Bina.
Jamani, habari za mchana. Joluo oyaoreuru. Pole. Jamani, mimi naitwa John Wambura Bina, ni rais wa shirikisho la vyama vya wachimbaji madini Tanzania, lakini mzee Sarungi ni mjomba wangu. Ndugu zangu, nimepewa nafasi ya kuzungumza, lakini nimetanguliwa na maprofesa hapa. Bahati nzuri Profesa Muhongo yuko hapa na ametamka jambo hili, nitalizungumza kidogo wakati namalizia. Mimi kwa niaba ya wachimbaji lakini wapwa Okeuluo Okewategi, kifo hichi kimetugusa sana, lakini historia ya Sarungi naamini haitafutika kama familia, lakini kama watoto wa dada tunaamini kwamba haitafutika. Na haitafutika vipi? Wote tunaona, macho tunayo, Wajaluo ni weusi, lakini mnaona pia ametuachia mama yetu mwenye rangi nyeupe, mzungu. Tumpigie makofi. Kwa hiyo hiyo tu inaonyesha jinsi gani historia ya profesa huyu itaandikwa. Lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitaongea na Wanamara, kwa sababu leo tumekusanyika kupitia Profesa Sarungi. Ushirikiano, tujaribu kuangalia namna ya kukutana mara nyingi, ili mambo kama haya yanapotokea basi tuwe tuna majawabu kama sio majibu. Na nitakuwa tu mchoyo wa fadhila kama sitamshukuru mjomba wangu Otieno Igogo. Ni mjomba wangu, lakini naomba anyanyuke muone Wanamara.